Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa na mbele yako unaitazama ni wadau wakubwa Young Africans. Pembeni yako hapa ni Famau, lakini pia hapa mbele ni Mbogo MC na wana jambo lao hapa. Tuwape jicho kidogo na sikio tusikie wana kitu gani bwana. Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Juzi juzi tu hapa tumezungumza na ukaachia wimbo wako ambao unafanya vizuri sana hivi sasa, lakini umekuja tena, umerudi tena Manara TV, una nini?
Tumerudi tena kwa Manara TV kwa sababu tumekuja kutambulisha wimbo mimi na ndugu yangu Famau mshairi. Wimbo unaitwa Ugwadu wa Jangwani au maarufu Ugwadu. Ni wimbo ambao nafikiri mpaka saa 2 usiku utakuwa online, kila sehemu utapatikana. Na watu tunaomba tuwaambie watupe sikio lao waweze kufuatilia. Hii ni kwa ajili special wiki ya mwananchi.
Umemshirikisha ama ni wimbo wenu wote?
Ni wimbo wetu. Ni wimbo wetu mimi na ndugu yangu hapo, tukasema kwanza tufanye kitu kimoja kwanza ambacho kitakuwa na maana kubwa sana kwa ajili ya klabu yetu, tuipongeze, tuisifie sababu imefanya vizuri sana.
Kwa nini Famau?
Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwa nini Famau akawepo kwenye aina ya mziki ule wa singeli, hali ya kuwa yeye anafanya ushairi. Na kwa kweli ni wimbo mzuri ambao Famau hakuniangusha. Hakuniangusha, amefanya vizuri, amefiti vizuri, wimbo ni mkali, daima wananchi wanaupenda. But kushatiza na watu wameupokea, wanauliza unapatikana vipi na nini, so tunawaahidi kwa mishale ya saa 2 saa 3 utakuwa hewani kwa ajili ya kuruka nao wiki ya wananchi.
Famau, mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa kabisa?
Ah, niko good, labda niseme tu. Naona mwaulizana ali hapa ni nani? Usipate shida sana, naitwa Fumarisoni. Fuma unite sana jina lilo hasirini. Safi kabisa.
Wajua watu wengi wamekuzoea sana katika upande huu. Mara ghafla unakwenda katika wiki ya mwananchi na goma jipya la Singeli. Nini ambacho kimekupelekea, kimekusukuma mpaka ukaingia katika kuimba na ndugu yako Mbogo MC?
Kwanza labda niseme mimi sijaimba Singeli. Mimi nimetia vesi zangu za mashairi.
Mule mule umeingia.
Ehe, yani mimi nimeingiza vesi zangu za Mbogo mwenzangu alikaa akaniambia, kaka, mimi kuna project naiandaa, kuna kitu wewe unaweza ukafanya.
mashairi.
Nikamwambia hapana bwana Mbogo, hivi kweli Singeli ukaleta na mashairi? Hapana brother, utatia vesi zako itaingia. Kweli nimetia vesi zangu, mzigo umekaa, klabu na wameijadili jana kutwa nzima. Alisema ngoma kali.
Ally Kamwe.
Ngoma kali, yani the way mlivyochanganya kila kitu, yani ngoma imetulia.
Na katika tamasha kubwa hili umesema mtakuwepo, uhakika ama ndo bobishi?
Ah, uhakika. Sasa ngoma hii chuma ishakubalika, isiwe uhakika tena. Yaani uhakika lazima tukiwashe pale wiki ya mwananchi.
Hebu tupe kidogo, ametupa kidogo kionjo chake katika upande wa mashairi. Wewe upande wako hebu tupe kidogo.
Huu wimbo ulidedicate sana kwa tajiri GSM kwa yale aliyotufanyia. Nikisema kazi za GSM wapewe maua yake. Katutoa mbali enzi za bakuli. Kipindi kile msemaji pumbuli. Msimu mzima wao wanatoka sifuri. Waambie waje tawapa nauli. Mama wapinzani wanachechemea. Yanga tunapepea. Wapinzani wanachechemea. Yanga tunapepea.
Bwana wewe, ngoma zako zinaonekana kali sana. Idea, mawazo huwa yanakujaga kipindi gani? Na umetoka tu juzi kutoa wimbo mzuri, lakini hivi sasa pia umekuja na wimbo mwingine mzuri sana. Haya mawazo huwa unayatoaga wapi? Ukiwa unafanya nini mpaka hizi idea zinakujaga?
Yeah, idea zinakuja kutokana na mazuri ya klabu. Kile kinachoendelea. Inawezekana klabu kanafanya vibaya, wewe ndio kutunga nyimbo kusifia, utakuwa uongo. Lakini kwa sababu klabu inafanya vizuri na kama hivi utambulisho wa namba 6 tukatambulisha tukasema yes, kwa nini namba 6 aje kinyonge? Sio kweli. Tukafanya namba 6. So tumekaa chini na ndugu yangu hapa Famau, nimefikiria nikasema mbona kuna wiki ya mwananchi, sikukuu hii unajua, inabidi tutambe pale tuvimbe. Tuwezi tukatamba na nyimbo za zamani wakati nyimbo zipo nyingi. Kafikiria nikasema kama engineer tushaimba sana, ALLY Kamwe tushaimba sana, club tushaimba sana, YGSM hajapata nyimbo, tukasema hii nyimbo kwa ajili ya tajiri.
Hii kwa ajili ya GSM.
Hii kwa ajili ya tajiri.
Ndio.
Tukasema hivi anavyovifanya vyuma vinavyoanguka. Embu Famau, mpe kwanza ule ubeti kwanza.
Pongezi kwa injinia, twampa zake saluti. Kazi wametufanyia na vaisi ya Arafati. Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu.
Vyuma tunavyosajili ni minoti ya ghalibu.
Bwana, hiyo lazima uwepo katika tamasha kubwa kabisa la wiki ya mwananchi, uende kushuhudia hizi burudani kutoka kwa mtaalamu wa mashairi Famau, lakini pia na Mbogo MC upande wa Singeli. Sasa hebu pata picha hapo namna ambavyo huku kinadondoka kitu, kinadondoka kitu afu kinakuja kitu hiki kimoja. Bwana, umeshapata picha namna ambavyo utapanda kwenye jukwaa, maana ule umati pale kwa Mkapa pale panakuwa hapatoshi, full house.
Sisi wenyewe tuna idea zetu ambazo zitakuwa surprise pale kwenye kuvamia ile stage. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mikutano ya wanachama, paredi, sio wageni, balaa la Mbogo wanalijua, balaa la Famau wanalijua. Ya tukiwa stejini pale hatuna balaa dogo. Hatuna balaa dogo, ni burudani kubwa zitatokea pale na tumeahidi mazuri na tumeandaa mazuri zaidi. Ya na imani wataenjoy, wataburudika na watatamani siku isiishe.
Unajua watu ni wengi sana na ule uwanja una kawaida ya nani. Ushawahi kufanya nani? Ushawahi kufanya kwenye tamasha kubwa lolote ama hii ndio itakuwa mara yako ya kwanza?
Tanzania hapa ukisema tamasha kubwa ni Yanga Day tu. Ukiachana matamasha mengine ya muziki, mara fiesta, mara nani na Yanga Day ndio tamasha kubwa.
Ndio kubwa.
So nishafanya sana, kwa hiyo hakuna tamasha jingine kubwa isipokuwa ni ile ambayo tunalitegemea hapa. Ya, kwa hiyo hakuna cha ugeni hapo, ni maangamizi tu.
Haikupi pressure.
Hainipi pressure, ndo maisha yangu yako pale. Yaani mimi wanapokuwa wengi wale mimi ndo na enjoy, wakiwa wachache nasikitika. Mbona wamekuwa wachache? Mimi niimbie viti uma huu? Sio kweli.
Na ikitokea labda ukaambiwa Diamond Platnumz atakuwepo, wewe akili yako itakuwa inawaza nini? Kwa sababu Diamond ndio kama ni wanasemaga funika bovu. Kaambiwa Diamond naye pia atakuwepo.
Unajua tukiwezeshwa tunaweza. Sisi ni watu ambao tunatafuta kuonekana. Unajua mtu mwenye kuonekana, mwenye kutafuta kuonekana, balaa lake sio dogo.
Ndio.
Na kizuri kuwa wimbo wetu unatubeba. Brother ajipange.
Au sio?
Brother ajipange. Akija ovyo ovyo, anaweza wananchi unajua wana mahaba na ngoma.
Atakutana na vyuma.
Unajua, mbona hawa watoto hawa yani wamefaa jimbo kubwa afu mabraza wamezidi, sio kweli. Kwa hiyo brother ajipange, akija ovyo ovyo anaweza kaadhirika.
Diamond huyo.
Anaweza kaadhirika.
Sawa.
Ndugu yangu Famau.
Sawa. Famau, mimi niame kidogo katika huo wimbo ambao mmetaka kuachia leo jioni. Kuna swali fupi sana hapa dogo dogo tu, kama la kiuchokozi. Fiston Kalala Mayele ambaye amewapa furaha, amewatetemesha misimu miwili. Taarifa zimetoka kwamba huenda akawa si sehemu ya kikosi kwa msimu ujao. Wewe kama Famau, mwanachama shabiki mkubwa wa Yanga Afrika, ukiwakilisha wenzenu, taarifa hizi nyinyi mnazipokeaje?
Taarifa tumezipokea vizuri. Kama endapo Fiston Kalala Mayele hatakuwa miongoni mwa wachezaji wa Young Africans, tumeipokea taarifa vizuri. Sisi tunamtakia kila la kheri aendako, kwa sababu ndio mpira, ndio biashara. Wachezaji wanafanya biashara, kwa sababu tungekuwa sisi tunampenda sana, tungekuwa ni sisi ndio tuna shida sana na Mayele, tungemfuata tangia tu ameanza kucheza mpira, lakini ameletwa kwa ajili ya usajili, amefanya vizuri, amejiuza, anaenda anapocheza. Ila kwa hapa Tanzania ni nyumbani, Young Africans ni nyumbani, Jangwani ni nyumbani. Aende atapoenda, fanye mambo yake, atarudi tu Jangwani. Ameenda Heritier Makambo na amerudi, wameenda baadhi na wamerudi. Kwa hiyo nyumbani si muda wote tunamkaribisha. Yaani Young Africans ni timu kubwa. Tunaweza kusema tumemuinua kidogo kwa sisi kupitia klabu ya Yanga, amepata jina zaidi. Yaani hata followers waliokuja nao kutoka Kongo na hapa wameongezeka. Kwa hiyo tunaweza tukamchukua mchezaji mwingine tukamfanya like Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo hilo linawezekana.
Sawa, lakini kwa upande wenu nyinyi au wewe unaweza ukawa unashauri kuhusu yeye kuondoka kwake. Huwezi kumwaga kwa namna yote, huwezi kufanya jambo saizi hapo.
Jambo linawezekana, lakini nitafikiria endapo taarifa rasmi itatoka.
Ikitoka. Tupe basi neno lolote kuhusiana na Fiston Mayele kama unacho. Hajaondoka, mwambie lolote. Kwa shairi.
Mimi naomba nimsifie tu beti yake na nikumbushie tu, yani unajua miongoni labda nikwambie brother, katika vitu ambavyo kazi zako ili ziende mjini kwenye nyimbo yako lazima umtaje Fiston.
Kumbushia tu.
Ni mtu ambaye ameteka roho za wanayanga, labda niseme hivyo. Yani ukimgusa basi umewagusa wananchi, kwa sababu vitu anavyovifanya kwa wananchi wanamu appreciate. Kwa miongoni mwa ngoma nyingi fuatilia za wote anafanya na Yanga, Fiston Kalala Mayele yako akosi, the way style yake ya kutetema ipo.
Akosi.
Kwa hiyo miongoni mwa shairi ambao nilipeleka mjini ni likiwemo la Fiston Kalala Mayele.
Ambalo
Ambao ni Umo Feitoto alikuwepo sasa. Ila kwa sababu alivyoondoka nimemescape, nimemtia mwingine.
Fupisha, fupisha. Ah, okay, sawa sawa.
Nilisema pilala Yanga mipasi vitobo hadi vidali chenga molonko jinzazi mashuti Mudathiri Azizi na assist Mayele achezi mbali ukisikia Mayele kasha tetema. Mwana radha yake hiyo. Kwa ladha ilikuwa kama hivi.
Lakini huu utaalamu huu wa kuimba mashairi huu bwana Famau bwana, siri yake ni nini bwana? Umeutoa wapi?
Huu mimi nimerithi. Nimerithi mzee wangu mimi anafanya sana mashairi.
Okay.
Alikuwa anafanya kipindi hicho kwa akupata kunifundisha, lakini alikuwa akiweka CD zake, mimi nikawa nasikiliza nasikiliza.
Ndio.
Kwa nilipokuwa na pia nasoma nikajifunza kutunga, basi sauti mwenyewe ninayo, unaniambia nini?
Unaondoka na kijiji kama shuleni kijiji chote cha kwako.
Shuleni ndo alikuwa ananikoma. Fuma fuma. Sasa unajua tena kuvimba tena. Kwanza nilikuwa mpiga bendi, mniambie kitu. Yaani viongozi wote watakuja shuleni pa kuna tamasha, mwalimu mkuu ananifuata. Mimi nishapatwa nyumbani, mwalimu mkuu kamwagiza mtu kwa sikuenda shule. Mwambie Famau aje. Nikavaa uniform tena. Nikaandika shairi chapo nikaperform fresh kabisa.
Yaani wewe umekuwa kama mchezaji mpira kwa sababu tunafahamu kwamba usinumizie ukiwa unajua sana kama golikipa na nini. Wewe ndo kama hivyo. Bwana huyu bila Famau hapa shule siku hiyo darasani hakuna
Shule haiendi. Yaani shule haiendi kabisa.
Ukiachana tukio, unakumbuka tukio gani lingine ambalo liliwahi kukutokea shuleni?
Shuleni. Mimi shuleni Kwa sababu hiyo tu, yani
Kwa sababu hiyo tu. ya ushairi.
Mimi matamasha tu mengi ambayo nimeyafanya pale shuleni, nilifanya tamasha mpaka alikujaga mbunge nani sijui. Kapewa zawadi nyingi, kwa hiyo ilinitia motisha kutokuacha kile kitu. Kwa sababu mimi yani haya mashairi, lakini mimi ni comedian mkubwa sana.
Kweli?
Yaani mimi ni comedian mkubwa sana, sema kutokana na nimeanza mashairi, nimeamua kuireduce ile kitu niache.
Hutaki kuchanganya madawa. Ila tuibie siri kidogo anayekutazama mtazamaji.
Lakini
Hebu turudishe kidogo kwenye comedian ili mtu ajue, athibitishe kwa hiki ambacho unasema ni kweli.
Sasa hapo walipa mtihani kidogo. Lakini mimi ni comedian mkubwa shuleni tu, shuleni yani wanafunzi walikuwa wana enjoy. Mimi nisipokuwepo shuleni, yani ilikuwa da Darasani kwa nini Famau hajaja?
Darasani siku hiyo.
Kwa nini? Kwa nini? Watu walikuwa wana enjoy. Mimi nakumbuka kusema ukweli, mimi nilikuwa nasoma science, lakini niligombana na mwalimu wangu wa physics.
Ndio.
Yani kwanza mimi nilikuwa muongeaji kwenye vikao vya darasa, mimi naongea nikaropoka neno fulani, mwalimu akalichukia. Kwa sababu alikuwa anachapa, kulikuwa kwenye kikao. Mwalimu wetu wa darasa yani darasa wote kapitisha Famau hii kitu utamwambia mwalimu kwamba mwalimu anachapa sana apunguze. Kwa hiyo tukakaa kikao cha darasa, mwalimu wa darasa akaenda kumuita mwalimu wa physics anaitwa Sadangati. Akaja pale. Mimi nikasimama pale kama mbunge, unajua kwenye hoja nikamwambia kutokana na wanafunzi wenzangu wamesema hivi, mwalimu punguza kuchapa. Oh, basi mimi nitakuwa sichape. Nikamkumbusha form 2 ulisema hivyo hivyo na ukatuchapa kwa magongo. Basi tusainishe mkataba. Ikawa kesi mzee. Kesi. Sasa hii ndo alikuwa ndo wanaita nani wale wa darasa kabisa yani. Mkuu wa kitengo cha darasa wa science.
Ndio.
Sasa majina yametoka, watu waliofeli wanatoka.
Ndio.
Waliobaki wanabaki science sasa form 4. Wakapita kapita akaona jina langu, angalia marks zimetimia, akakunja. Akasema bwana leo mimi nikiwa darasani kwa sina raha, mimi naomba nimtoe. Watu
Watu wakakataa.
Akakataa kweli, sikutoka mpaka nimemalizia science fresh kabisa, safi.
Sawa. Mimi ni rudi kwako Mbogo MC. Tunamalizia malizia mwisho hiyo Mbogo. Ukiondoa na wimbo wako kuna surprise yoyote labda pengine umeandaa kwa siku hiyo ya wiki ya wananchi, siku ya Jumamosi tarehe 22?
Yeah, surprise zipo. Surprise zipo.
Tutegemee.
Surprise zipo zitegemewe kwa sababu niko na ngoma kama tatu. Afu zote Mungu kidogo amezitia heri, zimeendaenda mitandaoni, watu wanazifahamu, kwa pale zitapigwa live. Na ndugu yangu Famau naye kaandaa jambo lake pale itapigwa live. Shairi la Singeli pale litapigwa live. Yaani itakuwa balaa patoshi.
Au sio?
Kabisa.
Basi waage basi wa mashabiki zako wa Mbogo MC waage.
Okay. Naanza na safu ya mbele. Unamjua Musonda, unamjua Mayele. Goli ni Nangedele, anadaka mabomu, anadaka mishale. Unamjua Lumalisa. Unamjua Shua Boy. Ngushi namba 9. Kapteni wa Makombe. Kati ya ni Kibangara. Pembeni tuna Maxi.
Bana wewe. Usimalizie. Bana Famau katika hiyo ngoma yenu hiyo Kwa kumalizia, labda pengine neno lolote kwa uongozi wa Yanga ambao umeendelea kufanya usajili, lakini pia shughuli kubwa imekuwa ni namna ambavyo siku ambayo mtakayompa thank you Fiston Mayele. Unamwambia nini uongozi wa Yanga, Engineer Hersi Said, lakini pamoja na Mr. Galib mwenyewe?
Waendelee kufanya vizuri, na mimi kwanza naishukuru uongozi wa Yanga, ni uongozi ambao unathamini sana vipaji vya watu.
Ndio.
Kusema ukweli, wewe angalia katika klabu zetu hizi mbili, klabu ambazo zinawatoa vijana kuwapeleka mbele, basi Yanga. Yaani inathamini sana talanta ya mtu. Yaani inathamini sana sana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo waendelee, na pia mimi ninachoomba kama Fiston Kalala Mayele ataondoka, basi walete zaidi ya Fiston Kalala Mayele.
Au sio?
Naam.
Kama ingekuwa unapewa nafasi ya kuipa Yanga, ungeipa zawadi gani viongozi hao?
Mimi mashairi tu.
Ni mashairi tu.
Basi.
Mashairi tu. Kwa Hersi kwa shairi lolote hapo?
La Hersi. La Hersi linaanzaje kukosa? Kwanza si nilitia kipande pale.
Piga kidogo tena kwa Hersi. Piga tena kidogo kwa Hersi.
Naipenda Yanga Africans hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nyehi Yanga tamna kunenepa lazima.
Bwana huyo ni Famau pamoja na Mbogo MC, wana kitu chao wanasema jioni jioni saa moja moja hivi saa ngapi ngapi, waendelea kuwafuatilia ili usikie wimbo wao. Lakini kumbuka watakuwepo katika tamasha kubwa kabisa la wiki ya mwananchi tarehe 22 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka ni msimu mjao, msimu mpya. Yanga wanaanza mashindano, wanaelekea katika michuano mbalimbali. Kumbuka klabu bingwa Afrika, wa ligi kuu NBC Premier League, hapo na michuano ya ngao ya jamii ambayo inaenda kufanyika katika jiji la Tanga wakiwa na vyuma vyao vipya. Usikose, unakosaje bwana? Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe. Nyuma ya kamera hapo ni Hanya, amerejea tena mtu mbaya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kama ambavyo kimepangwa. Kumbuka hii ni Manara TV, lakini subscribe hapo, lakini tufuate huku Facebook, Instagram, Twitter na TikTok kwa ajili ya kuendelea kuenjoy habari zote za kimichezo. Asante na wakati mwingine.